Ustaz Ajidi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi, mbona uko hapa? Leo fungu gengeni kwako?
Yaani ndo naelekea sasa hivi hapa huko huko.
Basi twende tuongozane, nilikuwa nakuja huko.
Ah, tena. Hivi Biziana, Ustaz Ajidi sijamuona na kama wiki hivi.
Naam. Ah, Ustazi hayupo, amesafiri.
Amesafiri?
Ndio.
Kaenda wapi tena?
Kaenda Zanzibar.
Zanzibar?
Yeah.
Basi inawezekana duniani kuna watu wawili wawili.
Kwa nini unasema hivyo?
Muda mchache uliopita pale nilipokuta nimesimama pale, nimekutana na mtu amefanana na Ustaz Ajidi vile vile.
Kweli?
Eh. Ila yule sasa nilivyomkuta, yani jinsi alivyovaa tofauti na Ustaz Ajidi.
Ndio.
Lakini ninavyojua mimi Ustaz Ajidi hawezi kutembea na mtu, hawezi kutembea na mwanamke ambaye anavaa nguo za kubana, anasuka rasta, si rahisi kabisa. Kweli kama ulivyosema, duniani wapo watu wawili. Hilo naliamini.
Tanita, baada ya kufanikisha kumuua binti Malaika, je, penzi lako na Njimbo litaendelea?
Mimi sikumpenda na wala sikuwaza kumpenda. Nishafanikisha lengo langu na kuwa binti Malaika. Sina kitu kingine zaidi.
Basi sawa.
Je, we vipi kuhusu Mdumbu? Utaweza kumrudisha?
Kwa kweli nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimeshindwa kumrudisha kwa sababu ana kinga kubwa sana katika shingo yake. Kwa sasa nafikiria vitu vingine tu katika kichwa changu na sio yeye tena. Nafikiria kumtoa kabisa.
Sawa.
Asalamu alaykum.
Wa salam.
Wapi?
Naenda mjini mara moja.
Nilikuwa nakuja kwako, nilikuwa na shida.
Shida gani ndio?
Vipi shemeji karudi?
Shemeji yako bado hajarudi?
Bwana, kuna mtu nimekutana naye kama shemeji.
Maeneo gani?
Maeneo ya Bunju.
Kaka unanichanganya, afu umeshafikia mtu wa pili wewe. Kuna mwingine tena kijana mtaani hapa hapa kaniambia kamuona maeneo haya haya. Sasa nashindwa kuelewa.
Huyu yukoje?
Siwezi kufahamu sasa nini.
Labda wawili wawili kufanana.
Haya kaka. Sawa.
La la la. Infinity Beats.
Shemeji, ile siku niliyokuambia kuna mtu nimekutana naye amefanana na Ustaz Ajidi, ni yule pale.
Wapi?
Pale.
Wapi?
Angalia, nyosha, angalia. Umeona?
Ni Wala hujaniongopa. Ni mume wako
Yeye kweli?
mwenyewe yule. Asikuongope na mavazi. Mume wangu, subiri.
Bosi.
Uko wapi?
Bado sijarudi, lakini nikirudi nitakwambia.
Ah, mume wangu ananifanyia mimi hivi.
Kakwambia yuko wapi?
Ati bado hajarudi, yuko Zanzibar. Hapana mume wangu.
Ah, sasa sikia sasa usilie.
Hapana, acha nimpate hapa, sitaki. Hebu acha nimpate. Shemeji, hebu niachie, niachie nakwambia.
Ah, tulia sasa. Basi twende nyumbani, twende nyumbani.
Hapana, niachie niende.
Twende nyumbani.
Niende. Acha nikamwone.
Mume wangu Mdumbu, ndio basi tulale, muda umeenda.
Sawa, wewe lala, mimi nakuja.
Mume wangu, ina maana hiyo simu ina umuhimu kuliko mimi?
Wewe unajua mimi nafanya nini katika hii simu?
Sawa, lakini mimi namna wewe mume wangu.
Umeanza. Nakuja.
Hivyo mwanaume hauna mwanamke mwingine, ndio maana mimi huoni thamani yangu? Au unanituma mimi niende nje nikatafuta wanaume wengine labda, si ndio? Unataka haja zangu mimi niende nikamalize wapi? Naongea na wewe.
Wewe unatakaje Litu kwani? Eh?
Sasa chagua moja, kunipa haki yangu au kunipa talaka yangu.
Unajua Litu, leo umefika mbali sana. Sawa. Mimi siwezi kukupa talaka yako wewe. Lakini Litu, kuna kitu ambacho wewe ukijui. Eh? Kimejificha nyuma pazia.
Kitu iko kitu gani? Nataka uniambie leo, kitu iko kitu gani? Eh?
Mimi leo niko tayari kukwambia kila kitu. Amka Litu. Sawa. Fikiria miaka 3 au 4 nyuma iliyopita uliwahi kumpoteza mume wako. Ikiwa una kumbukumbu hizo, jaribu kujiuliza, mimi nitakuwa ni nani? Inawezekana ikawa ni ngumu kuamini, lakini mimi sio mume wako. Mimi ni Ajimi. Mimi nilikuja kwako kwa mpango maalum, na mpango huu wote ulitengenezwa na Dr. Kaniki pamoja na Tamasha. Nimekuja kwako ikisemekana kwamba mimi nafanana sana na mume wako. Sasa kupitia kufanana mimi na huyo mume wako ndio ilikuwa sababu ya mimi kuletwa kwako, nikijifanya kwamba ni mume wako ili niweze kufanikisha mpango wa wewe kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Litu, wewe ulikuwa ni mgonjwa, haujitambui, mwili wako umestroke, hauna chochote ambacho unaweza kukitambua. Lakini kupitia mimi kuja kwako ndio leo Litu unaweza kuwa sawa, unafanya shughuli zako, unakuwa kama mtu ambaye alikuwa zamani.
Sawa, ili niweze kuamini maneno yako. Mume wangu Mdumbu alikuwa na alama katikati ya mapaja yake. Unaweza kunionyesha?
Unamaanisha nini?
Mimi nikuvulie nguo zangu? Litu nakuheshimu. Na ndio maana siku zote ambazo nimeishi na wewe ndani sijawahi kulala nikiwa sina nguo. Kwa hiyo mimi haiwezekani.
Sikubali. Leo lazima utanipa haki.
Nini sasa? Hebu nakwambia niache bwana. Niache bwana. Hivi niongee mara ngapi ili unielewe?
Naomba usiondoke mume wangu.
Nilishakwambia tangu awali, mimi sio mumeo. Naomba uniheshimu. Sawa? Nilishakwambia mimi ni mume wa mtu. Mimi nina mke wangu, mimi na familia yangu. Kwa nini unaning'ang'ania? Eh?
Mimi sitaki kuamini hicho unachoniambia. Mimi najua mume wangu. Naomba turudi ndani.
Litu, hebu niache basi. Hivyo ni mwanamke gani ambao hutaki kunielewa? Eh? Tumeshaongea mara ngapi kuhusiana hivi? Yaani ukubali ukatae. Mimi sio mumeo. Hilo lazima uelewe kichwani mwako. Mimi nina mke na familia yangu, nimekaa kwako kwa muda gani?
Wewe mume wangu, hamna cha mke, hamna cha nini.
Achana na mimi bwana.
Naomba rudi ndani.
Nisikilize. Litu, kama hutaki kuamini, kaa na Tamasha, kaa na Dr. Kaniki, watakwambia mimi ni nani. Si wanakuficha? Eh? Si wao wanakuficha? Watakwambia mimi ni nani? Si unaifanya kichwa ngumu unielewe? Wao watakuonyesha mimi ni nani. Wewe niache nieleze. Tena afadhali ulipokuja. Tamasha, mwambieni ukweli mimi ni nani? Mwambieni ukweli huyu mimi ni nani? Hapo unavyoniona, nimeshachoka kuishi na huyu mwanamke. Tumekaa hapa kwa muda gani? Nimeongea na nyinyi mara ngapi Tamasha? Eh? Sasa hapa tumefikia, huu mchezo ndio umeishia hapa. Leo kila kitu kiko wazi.
Usinifanyie hivi.
Niache. Tamasha, naomba unipishe. Salamu alaikum. Mke wangu, mbona umekaa kimya? Mimi nakusalimia alafu nijibu.
Unaweza ukaniambia siku zote ulikuwa wapi?
Swali gani ambalo unaniuliza? Ina maana ufahamu siku zote mimi nilikuwa wapi?
Ustaz Ajib, usinifanye mtoto mdogo mimi, sawa? Najua kila kitu unachokifanya. Matendo yako yote nimeyafahamu kwa sasa. Unaweza ukanieleza ulikuwa wapi siku zote?
Mimi nilikuwa safarini.
Sitaki unidanganye chochote, naelewa kila kitu unachokifanya. Unanidanganya uko safari, umefikia hatua ya kuanza kutoka nje ya ndoa. Unazini, ustazi mzima. Kwa nini unataka kunidhalilisha? Vitendo vyote kukaa baa na wanawake wenye suruali. Naomba uniambie. Yaani kwa siku ya leo hutanieleza chochote nikakuelewa. Na kama umenichoka bora unipe talaka yangu. Kwa nini unanifanyia vitu vile?
Ni kweli mke wangu, lakini mimi naomba unisamehe sana. Na ndio maana mimi nimerudi nyumbani kwangu. Haujui yalionisibu, lakini naomba tukae chini angalau kwa dakika mbili nikueleze kila kitu, ilikuwaje mpaka ukanikuta katika mazingira kama hayo.
Siwezi kukuelewa kwa hilo. Kuna yani, tafuta point ya kunielekeza mimi mpaka nikakuelewa kwa yale niliyoyaona mimi. Wewe kunidanganya mimi umesafiri? Kama ulikuwa unahitaji kuongeza mke wa pili ungeniambia, lakini si kwa hayo unayoyatenda kule.
Hapana, hapana mke wangu, huko umefika mbali. Mimi bado nakupenda sana.
Siwezi kukuelewa Ustaz Ajib. Na kama umenichoka nipe talaka yangu.
Usiseme hivyo mke wangu. Mimi nimekwambia niko tayari kukueleza kila kitu na kitu ambacho uweze ukifahamu. Kiukweli mke wangu, mimi sijakusaliti na wala sijatoka nje ya ndoa. Ingawaje inaweza kuwa ni vigumu kuniamini, lakini huo ndio ukweli. Nipe muda tukae chini nikueleze. Mimi niko tayari kukuambia kila kitu. Haujui yaliyotokea.
Naomba unisamehe mke wangu na unipe nafasi nyingine ya kukueleza ambayo yalijitokeza. Si unanielewa vizuri?
Hapana Jidi, siwezi yaani sina tena kukuamini tena. Uaminifu wangu kwako umekwisha. Sitaki kusikia chochote. Nipe talaka yangu.
Hapana mke wangu, mimi
Nimeshakwambia nipe talaka yangu.
hebu jaribu kumwona shetani.
Basi.
Ah. Zena. Zeana. Ah. Tafadhali mke wangu Litu, usiniogope, bali unapaswa kuyaamini macho yako kwa mimi ndo mume wako Mdumbu. Wengi mliamini kuwa mimi nimekufa na mkadiriki hata kunizika, lakini hamkujua nini mnachokizika. Mimi bado nipo hai. Nilichukuliwa kwa nguvu za giza na kupelekwa wanapoishi majini. Bila shaka utakuwa unamkumbuka sana Sukita. Sukita alinitesa sana na kunifanya kuwa nishindwe hata kuongea. Mwenzenu hapa nilipo siwezi hata kuongea, nimekuwa bubu kwa sababu ya Sukita. Natamani kumwona hata mtoto wangu, lakini napatwa na mashaka kwa yule mtu niliyekutana naye pale getini. Amenichanganya sana.